Kufanya ziara katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa presentation ambayo iliyofanywa na watu wa DAWASCO na DAWASA, nimeona kabisa maeneo ya pembezoni kwa maana ya Segerea, Ukonga, Kigamboni kuna changamoto kubwa sana katika swala zima la maji.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Mimi ni naibu waziri wa maji.
Ndio.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, pamoja na umri wangu, lakini ameniamini. Kwa hiyo unapokuwa naibu waziri wa maji, faraja na uwepo wako au maana kabisa ya uwaziri wa maji manake uwepo wa maji.
Ndio. Mm. Maji.
Na kwa kuwa sisi wizara ya maji na si wizara ya ukame, tutahakikisha wanailala tunawapatia maji. Si maji tu kwa maana maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Faraja ambayo iliyokuwepo, pamoja na maeneo mengi yamekuwa yakiwa na kilio cha maji, unakuta bado wanakuwa na changamoto ya kutokuwepo kwa vyanzo vya maji.
Ndio.
Faraja iliyokuwepo hapa, sisi tuna vyanzo vikubwa vya maji kwa maana Ruvu juu na Ruvu chini, lakini hivyo visima 20 ambavyo vilivyochimbwa Mpera na Kimpiji ni vyanzo vikubwa sana.
Sahihi. Ndio. Ndio.
Sasa jukumu ambalo lililokuwepo hapa, tusiishie swala zima la kuchimba, tujikite sasa katika swala zima la miundombinu ya usambazaji ili wananchi wetu waweze kupata maji.
Mm.
Manake inaweza ikaleta migongano kwa maana kwamba tunakuwa na chanzo kikubwa cha maji lakini wananchi hawana maji. Kwa hiyo unaibu waziri wa maji na sisi kama wizara ya maji, maana yake faida yake kubwa au uwepo wetu ni wananchi waweze kupata maji. Swahili wanasema unapotembea na kuzuru wengine, naomba usinipite Mwokozi.
Sawa sawa.
Ilala hatutowapita
Asante sana mheshimiwa.
na wala hatutowaacha, tutashirikiana kwa dhati kabisa.
Sana, asante sana.
Lakini kikubwa ambacho niwapongeze sana wakurugenzi kwa maana ya DAWASA na DAWASCO, hamjaniangusha.
Mm.
Yaani presentation mlioifanya inaonyesha kabisa ni namna gani mlivyokuwa mahiri na hizi nafasi mmeweka, mna uwezo nazo. Kwa hiyo endeleeni kufanya kazi na sisi tutawapa ushirikiano wa dhati. Tumeona mna mipango mizuri sana, ila kikubwa sisi kama wizara tuna kila sababu ya kuwapa ushirikiano wa dhati kabisa katika ile mipango ya ndani na hata ikibidi ya nje. Lakini mwisho wa siku 95% ambayo azma Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli lazima tuifikie, na hili ni jukumu letu sote, kwa maana mimi, wewe na wengine, katika kuhakikisha wananchi wanaweza kupata maji.
Mm. Ndio.
Lakini kikubwa, pamoja na mafanikio makubwa mliyoyafanya, tusisahau swala zima la upotevu wa maji. 28% bado ni kiasi kikubwa sana. Tupambane na kuamini naweza kufanya hiyo kazi, lakini tuende katika kuhakikisha kwamba si jambo la faraja sana mwananchi hana maji lakini anakuta maji yapo barabarani.
Ndio.
Kwa hiyo tuna sababu sasa ya kuhakikisha kwamba tunalinda upotevu huu wa maji ili mwisho wa siku tuwe chini ya zaidi ya 20 katika kuhakikisha kwamba yale maji yanaenda kuwafikia wananchi badala ya kupotea. Lingine ambalo ni la msingi ambalo nataka kusema, tujikite pamoja na wananchi wanahitaji maji, lakini miradi ambayo tunaanza sasa ya utekelezaji ya kuhakikisha tunawapatia maji, lazima tujikite pia katika mifumo ya maji taka, kwa sababu uhitaji ni mkubwa sana wa maji.
Mm.
Sasa kama wananchi wanapata maji, yale maji ambayo yametumika yamechafuka yanakwenda wapi?
Mm. Mm.
Kwa hiyo utakuta yapo mitaani, kwa hiyo baadaye itakuja badala msaada inakuja kuwa sasa balaa kwa magonjwa maambukizi. Kwa hiyo tuna kila sababu sasa katika uandaaji au mipango yetu ya uwekezaji wa miradi ya maji, lakini tusisahau katika swala zima la maji taka.
Mm.
Mipango mizuri, lakini sisi kama wizara tunaona sasa popote tutakapoanza uwekezaji wa miradi ya maji ya kuwapatia maji uendane sambamba sasa na mifumo ya maji taka katika kuhakikisha yale maji yanayotumika ili yaweze kutoka na yaweze kuwa katika hali salama kabisa.
Mm.